Faqad faza, basi Allah anasema yule ambaye ataokolewa na moto akaingizwa katika pepo, faqad faza, basi hakika yeye amefuzu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hayakuwa haya maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe ya muda mfupi, starehe ya miaka 30, 40, 50, 60 mpaka 100. Baada ya hapo, ndugu yangu, unakufa, unakwenda katika maisha ya barzakhi, maisha ya kaburini, ambayo maisha yale yatakuwa ni bustani miongoni mwa bustani za peponi kwa yule mtu ambaye atakuwa alitenda mema katika dunia, na kaburi litakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto kwa yule ambaye duniani aliona hatokufa, akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hakutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, bali maisha yake yote yakadumu katika maasi. Basi kaburi ni shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Ndugu zangu katika imani, hebu jaribu kusarih ni kwa muda gani yule unayemfahamu au uliyesikia katika historia ya familia yenu, pengine ni babu yako mzaa babu yako mzaa babu yako aliyefariki miaka 200 iliyopita, mpaka leo yuko chini ya kaburi, bado kiyama hakijatokea kukusanywa watu wote wafe. Miaka 200 kama amefanya maasi anaadhibiwa kwa hiyo miaka 200 yote. Kama ametenda mema atakuwa na kheri ndani ya miaka 200. Je, wewe ukafa leo au kesho? Je, unayakini ndugu yangu hapo kaburini utakwenda kuishi muda gani kisha ndiyo kisimame kiyama? Unayakini? Una uhakika ni muda gani utakufa? La tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, kama qala subhanahu wa ta'ala, haijui nafsi yoyote ni katika ardhi gani itakufa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, akthiru dhikra hadimi ladhati, kumbukeni, kithirisheni kukumbuka chenye kukata ladha. Kuna mtu anaoa leo, siku alioa ana hamu akakutane na mke wake, ilikuwa ni muda mrefu ana hamu ile, kabla ya kuingia chumbani anakufa. Au wakati anakwenda yuko kwenye gari ndo anakwenda kuoa, njiani tunapewa taarifa tuliokaa kwenye sehemu tunasubiria ndoa ije ifungashwe, bwana harusi tayari amefariki. Au bwana harusi yuko katika mkeka, maandalizi kafanya miezi 6, miezi 3 kusubiria ndoa yake. Tuko kwenye mkeka, inaletwa taarifa bibi harusi amefariki. Wangapi? Hii ni ladha, huu ni utamu wa maisha uliokuwa unauelekea. Lakini maala asaf, huyu mtu anakuwa ni mwenye kuondoka. Wangapi wamewapenda baba zao wakawa ni wenye kufa? Wangapi wamewapenda kaka zao, wadogo zao, watoto wao, wake zao, jamaa zao, marafiki zao wakawa ni wenye kufa? Kwa nini wewe usifanye maandalizi ndugu yangu? Akthiru dhikra hadimi ladhati, kithirisheni kukumbuka kile chenye kukata ladha. Kila mmoja anatamani akae na ndugu yake milele. Mwisho wa siku ndugu yako anaondoka, baba yako anaondoka, mama yako anaondoka, mtoto wako anaondoka, halafu wewe hufanyi maandalizi, huna mpango na lolote ndugu yangu katika imani. Maisha yako wewe ya jana leo ni afadhali na maisha yako ya jana, kwa sababu huamini kama kuna kufa. Licha ya kwamba unawaona watu wanakufa, utamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, utazini, utakunywa pombe, utaiba, utafanya mambo ya haramu, Swali na wala hautajishughulisha na masaili ya dini, kwa sababu unajua hii dunia nitaishi milele, hii dunia sitaondoka. Mtume sallallahu alayhi wasallama, ayuha alahibba, anatuhimiza juu ya jambo hili tulikumbuke, kwa sababu muda yatakapokufika utaona majanga yake. Ikatokea ndugu yako wa karibu yamemkuta majanga, hapo ndio utaona namna gani kweli mauti yanaumiza, namna gani ladha imekatwa ya maisha, utamu mliokuwa nao namna gani umeondoshwa. Lakini hayo katueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kufanya maandalizi, ndugu zangu. Lakini Waislamu malasaf hawana habari na kufa kwao, bali hawajui ni muda gani watakufa, bali wao watapita huku na kule, kazi yao ni kufitinisha watu, watu waweze kugombana, yeye ndio anaona raha. Lakini akifika kwa Allah subhanahu wa ta'ala hana majibu ya kumwambia, hana habari na kuja darasani kusoma, hana habari kabisa na masaili ya dini yake, bali yeye yuko na vijiwe, yuko na watu wa mtaani, yuko na kupiga stori, kwa sababu hajui kwamba yeye atakufa. Ndugu zangu katika imani, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ndugu zangu katika imani itaonja kufa, na kila mmoja atalipwa kwa kile alichokifanya. Basi yule ambaye ataepushwa na moto akaingizwa katika pepo amefuzu, na hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe ya muda mfupi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Ayuha nnasu ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Taha anasema, ikiwa ni kutukumbusha sisi wanadamu, minha khalaqnakum, kutokana na hii ardhi tumekuumbeni, wa fiha nu'idukum, na ndani ya hii ardhi tutakurudisheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na hii ardhi tutakutoeni kwa mara nyingine tena. Ndugu zangu katika imani, maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno mazito sana. Asili yetu ambaye ni baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam ameumbwa kutokana na udongo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza na kutukumbusha ili tusiweze kujisahau. Minha khalaqnakum, kutokana na huu udongo tumekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na ndani ya huu udongo tutakurudisheni. Baada ya kufa watu watatengeneza kaburi, utaenda kuzikwa ndani ya ile kaburi ambayo iko chini ya ardhi, ambayo ni udongo unachimbuliwa. Wa fiha nu'idukum, na ndani ya hii ardhi tutakurudisheni. Thumma qala subhanahu wa ta'ala, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutokana na hii ardhi tutakutoeni kwa mara nyingine tena. Ndugu zangu katika imani, akthiru.